BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Hii ni hatua muhimu na kwa kweli ni fursa kwa manispaa ya mjini na Zanzibar kwa ujumla, kwani tukio hili la kukamilisha utiaji saini utafungua milango katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, michezo, utamaduni, afya na mazingira, hasa kwa vijana wetu ambao mataifa yetu yanawategemea. Hayo ni maneno ya mamea wa manispaa mbili, mstahiki Meya Ali Haji Haji wa manispaa mjini Unguja Zanzibar na Saidi Mamrifa wa manispaa ya jiji la Mtsangamouji ya kisiwa cha Mayotte nchini Komoro.
Kikubwa tu kuambia wana wakazi wa manispaa mjini wa Zanzibar kwa jumla kwamba leo tumepata fursa kwa sababu kusaini mahusiano ya kiundugu baina ya ndugu zetu wa Komoro sisi kwetu ni fursa kwamba kwa namna ambavyo tumekubaliana mambo ya msingi ambayo ni mambo ya kimaendeleo, mambo ya kiuchumi na mambo ya kijamii. Kwa hivyo niseme kwamba wana manispaa mjini basi wakae mkao wa kula na tegemee neema kutoka kwa ndugu zetu hawa wa Komoro.
La signature que nous venons de signer ici, en tout cas au nom de ma municipalité,
Kuhusu mkataba huo ni kwamba ni mkataba ambao umebeba
entre les deux
mambo mengi. Umebeba kuhusu vijana, hasa hasa kuhusu vijana, maanake hilo ndo lengo kubwa lilomtoa ni kufikiria vijana, maana wanasema watu wazima washayaona mengi, sasa hivi vijana ndo wanakuja, lazima watayarishiwe mazingira.
culturel, mais aussi
Sasa mkataba huo umekaa kwenye michezo, kwenye utamaduni, hata kwenye afya pia, na pia kwenye mazingira, maana mazingira ndo kitu ambacho bila hicho hawa wanaendewa mbio hawatofaidika. Anakazidi kwenda mbali kuonesha kwamba kuna wengi sasa hivi kutoka Mayotte, sio kutoka Mtsangamouji tu, lakini kutoka kisiwa cha Mayotte kizima wanakuja kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kutembea, na mazingira ya Zanzibar ni sawa sawa na mazingira ya Mayotte na visiwa vingine vya bara Hindi.
Awali mstahiki Meya Ali Haji amesema tukio hilo linazidisha mahusiano mema na ya muda mrefu kati ya Tanzania, Zanzibar na nchi ya Ufaransa ambayo inakimiliki kisiwa hicho cha Mayotte.
Msingi Ufaransa na Zanzibar ni nchi ambazo zimekuwa na mahusiano karibu zaidi, na tumeshuhudia kwamba Ufaransa imeweza kuisaidia Tanzania kiuchumi, kiutamaduni na kijamii. Tukio hili la uwekaji wa saini niseme tu kwamba ni tukio ambalo sasa linakuja kufungua mlango mpya wa kuweza kuimarisha mahusiano yetu.
Utiaji saini huo umefanyika katika ofisi za manispaa Darajani mjini Unguja. Umemhusisha mkurugenzi wa manispaa hiyo Ali Khamis Mohamed na baadhi ya watendaji wa manispaa hiyo. Hafla hiyo imekamilisha zoezi ambalo miezi mitatu iliyopita viongozi hao walikutana kwa ajili ya kuanzisha mahusiano hayo ambayo yanaifikisha manispaa mjini kufikia kuwa na urafiki wa majiji sita kitaifa na kimataifa, yakihusisha miji ya nchi za Marekani, China, Ujerumani, Namibia na wenyeji Tanzania. Mwaka huu 2024 kundi la kwanza la wageni linategemewa kuja kutembelea Zanzibar.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.